Hey, kaka zangu, msiseme kwamba nazungumzia wanawake pekee. Najua kuna wanakaka wanapitia hali ngumu katika ndoa zao, katika relationship zao. Na kuomba tu kwamba ukuwe mwanaume mzuri. Unajua tunaambiwa mwanamke ukimpenda vizuri atakuweza kukutunza vizuri. Kwa hiyo kaka zangu, mimi tu yangu yenye nitaweza kuambia leo ni kwamba nyinyi wenyewe mjitahidi kama wanaume. Kumbuka mwanamke wako haezi kuja nyumbani ametoka kazi amechoka akuwekee maji bafuni. Akwambie bebi wangu shika hii shika hii, na alikuacha kama umekaa kwa kiti anakupata umekaa kwa kiti. Kwa hiyo sisi pia tuweze kujitambua kama wanaume. Nataka mjue kwamba nyinyi wanaume ni watu wengine wa maana sana katika maisha yetu sisi wanawake. Hakuna hata mwanamke mmoja anaweza kuishi bila mwanamume. Ndio posa unaona wengine wanaenda wananunua vile vidude sijui vinaitwa, sijui vyaitwaje vile, wanasemaje? Nasahau jina. Kuna jina hapa vinaitwa, wanaenda wananunua, aha, nimekumbuka. Ndio posa unapata wanawake wengine wanaenda wananunua mavibrator, wanazitumia zinaingia huko ndani zinawaua. Mungu hakupanga wanawake watumie mavibrator. Kwa hiyo nyi wanaume, treat mke wako vizuri, wasitumie mavibrator, yani mridhishane, mpendane, mheshimiane. Kwani kuna mambo mengi jamani waume. Yani wewe ndio kichwa cha nyumba, kwa hivyo wewe kama mwanamume, simama kama mwanamume na useme nataka hivi ifanyike na utie bidii. Sawa sawa, waume wanapaswa kutia bidii na kuangalia familia zao. Usitegemee pesa ya mke wako, hiyo ni yake, akipenda kukupa na atakupa, ila usiipigie budget. Haya, tunawapenda sana wanaume.